Asante na karibu kwa kuendelea kuichagua Sport Extra, ambapo hapa kila siku tunakusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia taarifa za kiburudani ambazo zimekuwa zikitrendi kila kona ya nchi ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Leo nakusogezea taarifa kubwa kuhusiana na mchezaji Feisal Salum aka Fei Toto, ambaye amekuwa akiimbwa sana na mashabiki wa kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakipendekeza na kuweza kuasa zaidi mchezaji Feisal Salum aweze kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwani ni moja kati ya sehemu ambayo itaweza kumpa mafanikio makubwa zaidi kutokana na ubora wake ambao ameendelea kuonyesha katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia hata katika michuano mikubwa ambayo aliweza kucheza kwa muda mfupi kabla klabu yake ya Azam haijaweza kuondolewa katika mashindano ya kimataifa. Na hapa naizungumzia CAF Champions League. Tunakumbuka klabu ya Simba Sport Club pamoja na klabu ya Coastal Union ndizo zilikuwa wawakilishi wa kombe la shirikisho, lakini ilibahatika kupita klabu moja tu na hii ni Simba Sport Club. Lakini pia katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa upande wa klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Azam, Azam iliweza kuondolewa katika hatua ya awali kabisa, lakini klabu ya Yanga ikafanikiwa kufuzu kwenda katika hatua ya makundi. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia kutoka kila kona kwa wadau mbalimbali ambao walikuwa wanazungumza kwamba Feisal Salum huenda akaweza kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba Sport Club katika dirisha dogo la usajili, licha ya kwamba klabu ya Azam imeweza kumuita mchezaji Feisal mezani kwa ajili ya kuona namna gani wanakwenda kuboresha mkataba wake na kuweza kumbakiza. Kwa taarifa ambazo tumezipata za ndani kabisa, uongozi wa klabu ya Azam umemtengea kiasi cha shilingi milioni 40 kama fedha za mshahara mchezaji Feisal Salum ili aweze kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Azam, huku ikielezwa kwamba wakala wa mchezaji Fei Toto pamoja na Fei Toto mwenyewe wameweza kuzikataa fedha hizo na kudai kwamba hawako tayari tena kuweza kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Azam, huku ikielezwa kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club mambo yanakwenda vizuri na tayari kwa asilimia 75 Feisal Salum huenda akaweza kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Sasa nikwambie tu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoa taarifa za usajili lakini pia taarifa za wachezaji, Hans Rafael aliweza kuzungumza kwamba mchezaji Fei Toto naye pia anaitaka sana klabu ya Simba Sport Club, kwani ni moja kati ya timu ambayo amekuwa na ndoto nayo katika muda mrefu na sasa ni muda sahihi wa yeye kuweza kwenda kujiunga. Sasa Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba Sport Club siku ya jana mara baada ya mkutano mkuu wa Simba Sport Club ameweza kuzungumza mara baada ya kuhojiwa kuhusiana na Simba Sport Club kuweza kumuhitaji mchezaji Feisal Salum, ambapo amedai kwamba Feisal Salum ni moja kati ya wachezaji wazuri na wazawa kutokea hapa Tanzania ambao wamekuwa na kiwango bora, ambapo kila timu kubwa au kila timu ambayo inahitaji mafanikio basi haiwezi kuacha kumtaka kumchukua mchezaji Feisal Salum, lakini kutokana na ubora wake, lakini pia gharama ambazo anazihitaji, huenda timu nyingi zikashindwa ku afford hilo kutokana na gharama, lakini pia na mambo mengine. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba ameweza kuthibitisha kwamba Simba tayari imeshaweza kukaa mezani na mchezaji Fei Toto na wanachosubiri ni Fei Toto kuweza kuamua ili waweze kuangalia namna gani wanakwenda kumsajili katika dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika upande wa kombe la shirikisho ili waweze kuhakikisha wanamaliza katika nafasi nzuri, ikiwemo hata kufika katika hatua ya fainali au kubeba ubingwa kabisa wa kombe la shirikisho. Tukumbuke klabu ya Young Africa wao walishacheza katika kombe la shirikisho na walifanikiwa kufika katika hatua ya fainali, lakini waliweza kuondolewa kutokana na changamoto ya bao la ugenini. Hii ni moja kati ya taarifa kubwa na taarifa nzuri ambayo wengi wameweza kufurahia kutokana na kwamba wengi wanatamani kumwona Fei Toto akicheza na mastaa kadhaa pale ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club, ambapo wanaamini kabisa kuwepo kwake pale Simba Sport Club itakuwa ni miongoni mwa timu pinzani zaidi kwa sasa barani Afrika, lakini pia pande zote za dunia, kwani ni moja kati ya timu ambayo inafuatiliwa, lakini pia na mashabiki wengi ambao inaweza ikampa chachu kubwa Fei Toto kuweza kuendelea kuonyesha ubora wake, lakini pia kupambana na kuweza kuifanya klabu ya Simba ifikie malengo ambayo inayahitaji, ikiwemo kutoa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe kwako wewe ambaye bado hujajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na taarifa mbalimbali za Kimichezo ambazo zimekuwa zikitrendi na kumeki headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu asante na kwaheri kwa kuendelea kuichagua chaneli yako pendwa ya Sports Extra.